Ningetaka kuongea na Mungu anisaidie niongee, nisihubiri. Unaposoma kitabu cha Ruth chapter 1, tuwekewe hapo, mnisomee tu wapendwa, kwa maana nawapenda katika jina la Yesu Kristo. Na kuna siri nzito because imepakana na kitabu ya Samuel na Judges. Ukiona kitabu ya Judges ni Ruth, ukiona kitabu ya Samuel urudi nyuma ni Ruth. Na ukiangalia hakuna mahali Naomi amepatiwa kipaumbele. Hii kitabu yote imeandikwa Ruth, and I'm proud to have a sister. Hata mimi nipigieni makofi, niko na sister anaitagwa Ruth. Tumebahatika. Bwana apewe sifa sana. Na so ukisoma hapa Biblia inasema ya kwamba in the days when the judges ruled, there was a famine in the land. So a man from Bethlehem in Judah, together with his wife and two sons, went to live for a while in a country of Moab. The man named Elimelech, his wife's name was Naomi, and the name of his two sons were Mahlon and Chilion. They were Ephrathite from Bethlehem, Judah, and they went to Moab, live by there. Now Abimelech and Naomi's husband died. Now Elimelech, Naomi's husband died, and she was left with her two sons. They married Moabite women. Wow. Okay, utajisomea because imewekwa pale. Lakini ningetaka nishuke chini kidogo niweze kuongea na nyinyi kidogo. Because ya kwamba kuna watu ambao they have left God because of pain. Biblia inasema ya kwamba ni ripoti ilifikia Naomi wakati famine iliingia katika Bethlehem Judah. Wakati famine iliingia, Biblia inasema Naomi akashawishi bwana yake Elimeleki na watoto wake. Akawaambia, ninasikia Moab there is a plenty. Na Biblia inasema ya kwamba Elimeleki hakukosa kusikiliza bwana yake. Biblia inasema ya kwamba bibi yake wakaondoka. Wakati waliondoka wakaenda mahali kunaitwa Moabi. Moabi, it is a place of pain. It is a place of disgrace. It is a place of shame. Ya kwamba Moabi, hata ukiangalia vile Moabite walifanyia ya kwamba mfalme wa Israeli in the book of Second King chapter 3. Kuna kitu, niongezee sauti kadogo tu. Ka volume kadogo tu. A bunch. Na sio ya kwamba kuna kitu ningetaka kwanza hapa kwa madhabahu tu. Na yes, hapo. Thank you. Thank you my brother. So ya kwamba wakati Naomi aliambia bwana yake amesikia matendo ambayo yametendwa Bethlehem Judah, Moab. Akaambia bwana yake, can we go because of green pasture? Na Biblia inasema ya kwamba wakati walienda pale, ningetaka kuleta mambo mawili. Bethlehem Judah, it is a place of hope. It is a place of joy. It is a place of gladness. It is a place of favor, fame, and the God ears. Ni mahali Mungu anakusikia sana. Lakini ujue mahali Mungu anakusikia ya kwamba hakuna kupembelezwa. Hakuna mahali ya shortcut ya njia za wokovu. Na sio ya kwamba Ruth wakati aliona mambo imeharibika, Naomi akaambia bwana yake twende Moabi. Biblia inasema ya kwamba walipofika Moabi hawakukaa kwa muda mrefu. Within no time ya kwamba bwana yake akakufa. Within no time ya kwamba watoto wake wawili wa kiume wakakufa. Na nikataka kuongea na watu ambao wamepitia uchungu katika ndani ya maisha yao. Wamepitia vidonda in the kingdom of God. Wapendwa, ya kwamba sometime in the kingdom of God, life, it is not a matter of blue and bread. No. Ya kwamba in the kingdom of God ni vita from January to January. Ya kwamba you fight against the enemy. In the kingdom of God there is no rest. Bwana apokee sifa sana. Katika ufalme wa Mungu hakuna kupumzika. Because umetangaza vita. Mimi hata nimeona Pastor Tony hapa, nilikuwa nikifikiria kwa Nyandarua, hata nimeshukuru Mungu. Because unajua natafuta kiti ya MCA hapa Kitengela.
Na unajua kutafuta kiti lazima ufuate mkubwa wako. Maybe leo aliangalia mfuko akaona hakuna madururu ya kunifikisha Nyandarua, wacha nitulie hapa, watanikaribia. Maana kuingia hiyo kiti si rahisi. Lakini ya kwamba hapa ningetaka uweze kuelewa wakati umeokoka, because this kingdom will never accept you. This kingdom, unless you comply na hii ufalme wa giza, unless ufanye dhambi na hii dunia ndio unasikia inakusamehea. Mwimbaji wa wimbo alisema ya kwamba, na hii niliambiwa na Pastor Charles, ni wewe ama ni Pastor Kuria? Wacha nitoke kwa madhabahu, maana siku hizi ninaona uzee unaniingia polepole. Bwana asifiwe sana. Sijui, I think ni Pastor Kuria wakati kakoroga kalikuwa kameshikana hapa chini. Nikasikia akisema dunia ina mambo rukubaruku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Dunia iko na mambo. Na dunia imekalia watu tisa kwa nunge. Na so kuna mambo unahitaji kuelewa. Dunia iko na mambo yake. That's why the Bible says in the book of John chapter 15 from verse 18 inasema ya kwamba keep this in your mind. Wakati dunia itakuchukia, ujue ilianza na mimi kunichukia. Ungekuwa wa hii dunia ingekukubali kama wa hii dunia. Na so hapa ndio Naomi life yake ilianza. Biblia inasema ya kwamba the kingdom of darkness ilianza kumtafuta aondolewe katika Bethlehem Juda. Kuna Wakristo wengi wametolewa katika ufalme, wametolewa katika Bethlehem Juda, a place of glory, a place of anointing, a place where God normally fight their battles. Akawapeleka katika nchi ya Moabi. Moabi lazima ujipiganie vita. Moabi lazima ujiulizie. Moabi lazima ya kwamba unaona kama mambo ni mazuri. Na wakati Naomi alifika katika Moabi, akifikiria mambo itakuwa mazuri, mambo mazuri ilikuja siku ya kwanza, siku ya pili, lakini wiki ya tatu ya kwamba Naomi alikuwa amepoteza bwana yake. Wakati alikuwa amepoteza bwana yake, kabla hajamaliza kuomboleza, Biblia inasema ya kwamba ripoti ikakuja, Malioni na Kilion wamekufa watoto wake. Mtu ambaye alikuwa anaitwa Mrs. Ahimeleki ameanza kuitwa mjane. Mtu ambaye alikuwa na watoto ameitwa mama asiye na watoto. Na uchungu ukaingia katika Naomi. Wakati Naomi aliingiwa na uchungu, alilose hope katika ndani ya maisha yake. He counted himself out and out. Wakati aliangalia hakuna mume, hakuna watoto juu ya maisha yake. Na Biblia inasema ya kwamba wakati alikuwa chini, ripoti ikamfikia. Na ripoti ambayo ilimfikia ilimwambia God have remembered Jerusalem, ya kwamba Bethlehem Juda. Wacha nikwambie, hakuna kitu kibaya na kiko na uchungu kama wakati umeacha kanisa kwa ajili ya vita, kwa ajili ya changamoto, and finally unasikia ile kanisa Mungu ameikumbuka. Bwana apokee sifa sana. Na kuna watu waliacha mpaka ofisi, waliacha mpaka ile position Mungu amewapatia kwa kanisa, wakaenda Bethlehem, wakaenda Moabi. Moabi, na hapa ndio unapatiwa majina mazuri mpaka unaencouragewa kwa ile dhambi umefanya, kwa makosa ambayo umefanya, mpaka uko na supportive documents. Wakati Naomi alifika, watu wote walimwambia, ulikuwa unakaa Bethlehem Juda, ungekufia huko, ungeishia huko, walikuvunja moyo, walikuinukia. Lakini mpendo, wacha nikwambie, Moabi, it is a place of disgrace, it is a place of shame, it is a place where you lose everything. Naomi, ya kwamba baadaye Naomi akapokea ripoti. Wakati alipokea ripoti katika ndani ya maisha yake ya kwamba alijikuta hana watoto, hana mzee katika ndani ya maisha yake. Vijana wake walikuwa wameoa wasichana wawili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kidogo tu, unipandishie kidogo tu. Na sio ya kwamba wakati alikaa pale amepoteza bwana, watoto wote wawili. Akapokea ripoti. Ile ripoti alipokea, God have remembered Bethlehem Judah. Biblia inasema ya kwamba akaangalia wasichana wale walikuwa wameoleka kwake. Alikuwa anaitwa Ruth and Orpah.
Angalia, akajidharau, akajidunisha katika historia yake. Hakuna ushuhuda aliona aweza kutoa. Hakuna ushuhuda akisimulia juu ya maisha yake. Biblia inasema ya kwamba wakati aliangalia right, wakati aliangalia west, kuliko aone testimony, aliona mwisho. And we have many pastors, we have many leaders, even the pastors. Wakati wanaangalia watoto wao, wakati wanaangalia kile wamepitia, wakati wameangalia mambo yale wamepata katika ndani ya maisha yao, hawaoni ushuhuda. Akaangalia Orpah na Ruth, akawaambia please, miaka yangu imeenda. Akafika wakati wa kujidharau, akafika wakati wa kujilinganisha. My brother, my sister, the mistake you can do upon your life, it is when you are in a down moment, uanze kujilinganisha na wengine, uanze kujitoshanisha na wale wengine. Hapa ndio Naomi alifika, and that's why nafikiria Naomi akaondolewa mpaka kwa hii neno. Hii kitabu ilikuwa ya Naomi, lakini Biblia inasema ya kwamba Naomi akajiangalia, akaangalia wale walikuwa na yeye, akawaambia please, hata nikipata mume ya kwamba siwezi nikazaa, na hata kama ninazaa ya kwamba hamwezi mkagojea mtoto, ya kwamba mimi ni kama mtu ambaye anatembea amekufa. Praise the mighty name of the living God. Nimetangaza kuanzia siku ya leo, hautakufa mahali uko in the mighty name of Jesus. Ya kwamba your pain is your testimony in the mighty name of Jesus. The mistake you can do in the kingdom of God, it is in your down moment. It is when you are passing pain. It is when you are passing a lot of disgrace and reproach. Kuna kitabu nimeandika Red Soil in Lang'ata, and it is my little history. Na kuna mambo inakujanga mahali na kila mtu anapitianga the time of pain, na kila mmoja anapitianga uchungu katika ndani ya maisha yake. Kuna testimony nitapatia wakati nitafikisha miaka 55 ambao nilipitia Kajiado. The pain I'll never forget. The pain. Mnajua mimi ni baba watoto wengi. Unachukua katoto unapeleka hospitali, baadaye unapokea simu. Daktari wakaniambia kuja haraka, and I went na nikakuta katoto kamekufa. Wakati nikuta katoto kamekufa, nikapigia Pastor Charles huyu simu. Sikwambii mambo ya kitabu sana. Pastor Charles akaniambia, I'm very sorry, tumeshikana, tumesimamishia mtihani. Nikapigia Pastor Kuria akaniambia kokoroga. Nikapigia Pastor Paul. Pastor Paul alikuwa amezima simu. Nikapigia my brother, my brother akaniambia hataweza kukuja. Nikapigia Mama Koi, Mama Koi akaniambia ni yeye ameachwa kwa duka. Nikapigia Benson akaniambia amepeleka mtu Kinania na umeitiwa katoto hapo. Nikakachukua nikakapeleka Kajiado kukazika. Haujawahi kuwa ni wewe pastor, ni wewe unaongoza ibada. Na nishukuru Wamasai wote ambao nilikuta pale kwa makaburi. I became a pastor, nikaongoza ibada, nikaongoza nyimbo, nikamaliza mambo yote na nikazikana kama nazika mtu mzima. And I finally nikamalizia ibada. Wakati nimalizia ibada, nikapokea ripoti ya dada yetu anaitwa Mama Wambo. Nikasikia mtoto wake ameaga. Nikatoka huko na sikuambia. And I came. Bwana asifiwe sana. Na wakati tulikuwa mazishi ya Mama Wambo, ya katoto kama Mama Wamboi, nilihubiri karibu na ile kaburi mahali ilikuwa. Lakini katika hiyo situation na katika hiyo hali, kuna kitu Mungu alikuwa anatarajia. Kuna kitu Mungu alikuwa anangoja aone vile ambavyo utakavyofanya. Na wacha nikwambie, there is a time come Unakufiwa na wazazi, marafiki wanakuacha, hakuna mtu anasimama na wewe, hakuna mtu anatembea na wewe, but God anagojea what utafanya in your pain. Bwana apokee sifa sana. Mungu anagojea nyumba inabomolewa, anagojea wezi wanakuja wanakukon akiwa anaangalia marriage yako ikiisha. Lakini wakati marriage imeisha, yule ambaye mmeachana na yeye unaambiwa ni mgonjwa, na wewe ndiye utamwangalia, na wewe ndiye utamshughulikia aweze kuwa bwana yako, aweze kuwa bibi yako. Bwana apokee sifa sana. Hii ndio nakwambia, hapa ndio Naomi alikuwa. Naomi alifika mahali bwana amekufa, watoto wawili wamekufa, and there is no one was understanding in their town. Hakuna watu wanakuelewa mahali umezaliwa, ile kanisa unahudumu, mahali unafanya biashara, mke wako hakuelewi, washirika wakuelewi, watu wenu wakuelewi, lakini makosa ambayo waweza kufanya in your down moment, in your pain, usiwahi jisahau katika jina la Yesu. Hapa ndio Naomi alifika akajisahau. Wakati aliona kila kitu kimekufa, akaambia watoto wake, nimewafungua. Ninapokumbuka hili jambo, nimekumbuka nikianza ministry Nairobi, mahali nilikuwa napewa miwa, mahali tulikuwa tunachemsha maji na hakuna chakula. But you give people hope. Mumetoka na watu Gishagi, mumewaambia mmeenda kufungua kanisa Nairobi. Tuko na akina Maina, tuko na akina Gathumbi, tuko na akina Njoroge, tuko na akina Kariuki. Ha? Watu hao wote wamekuja kuanza ministry na wao. Jioni ikifika, there is no food, there is no hope, there is no future. And the church is waiting for you there. Washirika wanahitaji wabariki. I remember kuna wakati nikianguka kwa madhabahu, lakini si uwepo wa Bwana, ni njaa. Tumemaliza 3 days without food. It was not a fasting, but we had 3 days. Lakini wakati ule washirika wanakuja kwa altar call, unaongoza watu kesha, unahubiria watu Sunday, wote wanakwambia wako na mashida. You pray for them, you intercede for them. Oh my God, wote wanakuja wanakutolea ushuhuda vile wamekutana na Mungu, vile wametembewa na Bwana, vile Mungu amefanya juu ya maisha yao. I remember one day nilikuwa nahubiri nikiambia mama ako pale Githurai, watu wale wanajua Githurai pale kwa reli, nilikuwa namwambia aniwekee avocado za nguruwe, lakini nguruwe ni mimi. Ya kwamba I remember one Thursday nilikuwa nahubiri ibada, tulikuwa tumebadilisha because huyo mama nilikuwa najua nafunga 6 na kuna chokora wangefika mbele yangu wachukue avocado. So nikihubiri ya kwamba nikaambia watu kuna neema ya Bwana, nikaona imebakisha dakika 10, nikaanza kuambia watu kwa kanisa, wapendwa kanisa, Roho wa Bwana ako na kiasi, Roho wa Bwana ako na control. Tunamaliza ibada, lakini wakati inaendelea ndivyo Miriam, kuna dada alikuwa anaitwa Miriam, pia alipasa sauti. Huyo mama mwingine alikuwa sijui anaitwa sijui Pasaporo ameenda wapi, ndiye anakumbuka huyo mama alikuwa anaitwa Mama Chris. Mama Koi hata wanawakumbuka Mama Chris na yule Faith. So ya kwamba tukiwa pale ni 6 inaenda kusimama, na umeambia mama wa pale Githurai akuwekee avocado za nguruwe, lakini unajua nguruwe ni wewe na wale unakaa na wao, na neema ya Bwana imeshuka kwa madhabahu. Nilianza kuambia watu Roho wa Bwana ako na kiasi. Wakati mwingine msihukumu wachungaji wakiwa kwa madhabahu. Ukiona amekata ibada vile pasaporo ametukata kigosho. Bwana apokee sifa sana. Wengine kama mimi nilikuwa nangojea tuingizwe kigosho, Ngai wako nisifu Bwana, lakini nimesikia hata vile amekata ni kama amekata na madharau. Bwana asifiwe sana. So kuna wakati inafikaga pale. I remember nilijaribu kuambia wakati wa Miriam ndiye anasema alinai yelebe shataba, anaongea na ndimi. Hey, mimi kama mchungaji nikafanya mahesabu ya haraka haraka, nikaona hiyo avocado zitachukuliwa, na hii ni siku ya tatu hatujakula.
So nilichomoka nikaona imefika 6:30, 6:15 na roho ya Bwana hatulii, nikachomoka. Ibada ikiendelea. Ukaniona na suti ya mleo na ilikuwa kubwa kuniliko kwa soko ya Githurai mpaka mahali pale kwa Rerui. Nikakuta chokora wamesema ye imeifana hii, hizi kama ya jana. Ya jana ilikuwa mbovu kabisa. Nikaangalia hizo avocado hivyo, nikamwaga machozi, nikawaambia simu nisaidie tu. Wapendwa, nani pastor anaambia chokora amsaidie na avocado hata kama ni mbili. Baadaye nikatoka hapo nikakimbia kurudi kwa ibada, na ni asante Mungu ambaye alifanya hii mlango utengenezwe. Niliingia kwa hii mlango na nikapanda kwa madhabahu, nikaanza kuongea na ndimi la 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 shalaba ganda raba boze la baba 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 shaka bakanda baganda raba. Watu wakafikiria ninalia, ni avocado zilikuwa zimeibebwa na chokora. Sikuwa nalia kwa ajili ya uwepo, ni avocado zilibebwa na watu wamekungojea kwa kanisa, ya kwamba hapo ndio nikiwa pastor nilianza kutengeneza milango kule Kahawa West. Because ya kwamba you must understand in your pain usikubali maadui wakuone. In your pain usikubalisha maadui wakucheke in the mighty name of Jesus. Hata kama uliachwa usikae kama mtu aliachwa. Hata kama ulidharauliwa usikae kama umedharauliwa. Praise the mighty name of the living God. Tumekataa roho ya Naomi in the church, roho ya kukufa moyo bure in the mighty name of Jesus. Naomi alikufa moyo na akasema I'm ready now kurudi kwetu wapi? Bethlehem Judah. Na akashika njia akirudi Bethlehem Judah. We have two members in the church. Tunakuaga na Naomi na tunakuaga na Ruth. Naomi ni watu wale wakipitia challenges wanaacha huduma, wanaacha ile kazi walipatiwa, wanaacha huduma mpaka wanaacha Mungu. Naomi wakati alipitia mambo mazito mpaka watu wale walikuwa wamewafuata, alienda akawaachilia roho ya kukufa moyo. Na ninaombea viongozi wote wa kanisa hili wasiwahi ikiwa na roho, hata wakati wa their down moment, msiwahi ikiwa na roho ya Naomi. Roho ya Naomi unakuaga mpaka na kikundi, unakuaga na kamkutano yako, unaita Ruth na Orpah, unawaambia hapana. Lakini shida watu wale wanazungumziwa, tuko na Orpah na tuko na nani? Na Naomi. Orpah anakuaga amegojea the righteous, anaambiwa kulingana na vile uko na tunderu ya sege, wewe ni thenge. Akiambiwa hivyo anasema wameniita sege mimi na hukuwa. Bwana apokee sifa sana. You know, mimi ni mazeka raba kanda bazeka. Ninakuombea roho ya Naomi ikutoke siku ya leo. Roho ya Naomi ni ile ya gukua goros. Ambia huyo mwingine wacha gukua goros. Bwana apokee sifa sana. Hata kama wamekuacha, wewe mwambie ukiniacha maybe haukuwa wangu. Bwana asifiwe sana. Yesu alisema ukichukiwa hii mji, enda mji ule mwingine, hautafika Judea kama Yesu hajafanya nini? Hajarudi. Bwana asifiwe sana. Usikuwe kama Naomi. Naomi wakati aliachwa, aliambia watu msiniite Naomi tena, niiteni nini? Mara. Mara ni kusema kitu bure. Mara ni kusema ya kwamba I'm not worthy. Kuna watu Mungu aliteua, lakini wakati walipatia mambo mazito, walibadilisha mpaka majina, walivunja mpaka watu wale wengine moyo, walisahau their pain is their testimony. Bwana apokee sifa sana. Yule na Naomi wakati alimwambia Orpah, Orpah alimwambia bye bye, wacha niende. Lakini kuna mtu anaelewa my pain, my testimony. Kuna mtu anaelewa my pain, my testimony. Naomi akarudi kwao akasema, mimi sifai kuitwa mama, niiteni ya kwamba Mara, sina watoto, mimi ni yule mama ambaye ni bure. Watu wote wakamwangalia wakamfurahia. Kuna watu hapa tunafurahia vile Mungu amewatendea, lakini wao ni Naomi, wanajidharau, wanajidunisha. Wengine hata ukiwapatia speech mbele za watu, wengine wanaangalia sifa na maumbile, wanauliza ya kwamba heri ningenona, because ya kwamba maybe bwana yangu ananidharau kwa maana ni mkonde. Wewe enda kwa gym uone watu wana shida kwa gym.
Watu wale wengine wakonde, wanono, wanalalamika wakiuliza Mungu ulinipatia mwili huu wa nini? Enda ukute watu wanatafuta mpaka maziwa inaitwa kafiri. Wengine wanatafuta chakula ambazo zitawanonesha. So hapa ndio unaelewa my pain, my testimony. Naomi alishindwa kuelewa my pain, my testimony. Alipoteza mahubiri yote kwa Biblia. Alihubiri testimony ingekuwa msaada kwa watu wengi. Alipoteza udhamana. Kuna watu naozungumzia siku ya leo, wakati uchungu uliingia ndani yao, wakati magonjwa yalikuja, waliachana na Mungu. Wakati dhoruba ilikuja, wengine Mungu alijitengenezea testimony. Kama Naomi, watoto walikufa, wazazi walikufa, Bwana alikuacha. Na ndiposa niliwaambia hapa, mtu ambaye hafai kuoleka anasikia ameboeka ni yule ako na 65 years. Lakini kama uko na 64 years and below, you are candidate to get married. Naomi alifika mahali akajidharau kama washirika wengine wako hapa. Your pain, it is your testimony. Your pain, it is your testimony. Nilikuwa natoka kanisa asubuhi na kuja naongoza morning devotion, mliambiwa na Apostle Murimi. Baadaye mimi ni original na kufix milango hii ya Merok na kuweka hizi locks. So nilikuwa nakuja naongoza morning devotion, hakuna mshirika alikuwa anajua. Baadaye saa 1:30 inafika, morning devotion ilikuwa inaisha saa 1:30. Nakimbia miguu, nakimbia Githurai 44, napitia Kishagi inaitwa Kishiri, navuka Kahawa West, naenda mahali kunaitwa Mara Kwale. Nikifika pale watu wameingia kazi, ninaangalia foreman namwambia please, I promise you nitachelewa jioni 2 hours. Nafanya kazi, washirika hawajui mpaka saa 6 kasorobo. Nakuta my foreman namwambia please, ni mimi naenda kuongoza ibada Raja. Nakimbia mbio kutoka Kahawa West, sina pesa ya motorbike na washirika wamenigoja lunch wa Githurai. Nakimbia nafika lunch hour, naongoza lunch hour. Shida simiti iko na madharau ndogo ndogo. Hata ukibeba mafuta ya kukamua ujipake huku utaachwa na white na kichwa na kule ulikuwa unatengeneza. Na kuna wamama wanaonaga kesho kutwa, wanaume tukiona juzi jana. Kwa hivyo wamama wananitoa kutoka kwa miguu nikiambia watu haleluya, wanaona moko masio matithambaga. Hiyo mikono haiogaki. So kuna mshene unapitia kwa washirika. Huyu pastor wetu haogaki. Enda uangalie mikono huku kuna white. Ninahubiri saa 8 ikifika ndio washirika wanatokea kwa altar call. Na ninangojewa by saa 8 niwe nimerudi kwa site. Ninaombea mpaka tunamaliza saa 8:30 na kibia nafika saa 9. Watu wale wengine wakitokea saa 10, mimi nilikuwa natoka saa 2 usiku. Lazima nigharimikie masaa ya asubuhi na masaa ya saa 7, masaa 3, masaa 2.5. And there is no one alijua. Hakuna mtu alielewa. Washirika wote walikuwa wananiona nikihubiri. Ikifika saa 7 wote wanatokea hapa. Lakini kuna kitu nilikataa to become Naomi. I decree today, may the spirit ambayo ilikuwa na Naomi itoke ndani yako, katika ndani ya maisha yako. Maana Wakristo wengi wako na moyo wa Naomi juu ya maisha yao. Na si mwaka moja, na si miaka miwili. I did this. Na hapo ndio Mungu aliamua kuniaibisha. And he was ready to ashame me. Nikapatiwa mkujenzi mwingine, lakini sikuwa najua ni kwa mshirika wa kanisa. Wakati tulikuwa tunajenga, mimi nikasema leo, nikatoka kwa ibada nikakimbia. Yule mama akaniongeleshea, alikuwa anaitwa Mama Mugambi, akaniambia please, Mundu wa Ngai, unatuaibisha kwa kanisa. Wewe ni mtumishi wa Bwana, kubali kuoga. Na wakati ananiambia nikubali kuoga, sina nguo mbili. Pasaporo anajua the begotten shirt inakuwaga ya blue. Nilikaa na hiyo shirt miaka hiyo yote. Sikuwa na trouser mbili. I had that trouser.
Na moja nilikuwa nimeweka kiraka. Kwa hivyo singeweka miguu attention. Lazima ningehubiri kama ni, hata nikutembea ningetembea kama askari tu kwa madhabahu tu. Na singepiga magoti maana mngeona chapati na hapa nyuma. And I'm a pastor. And people are receiving the messages. Watu wanabarikiwa. Apostle Murimi aliwaambia hapa, alikuwa akinikuta nikiosha choo. Baadaye saa 6 ukifika nabadilisha nguo. Anashindwa, huyu mtu ndiye nilikuwa naona na huyu ndiye the same person. So Mama Mugambi akaacha kama amenisomea, mtumishi wa Bwana unatuaibisha. Angalia hauogi, mikono yako vile inakaa, nguo unavaa, na nguo nilikuwa nimepewa. Akanisomea. Na hujawahi ona kitu uchungu kama mshirika ako na pesa anasomea pasta wao. Na wachungaji nawaomba ya wakati mtafungua makanisa muwe na washirika watawasaidia kifedha. Maana ukikataa unakuwaga mtumwa wa washirika. Wanakuambiaga mwena ũyũ, mwena ũyũ takihenjo, mwena ũyũ, mwena ũyũ, mwena ũyũ. Ndiposa unaona tunainukiwa kila mahali. Lakini hakuna nguo zinatoka mbinguni na roho. Hakuna stima zinalipwa na roho. Hakuna kamera kama hizi, maua, vitu, wacheza vyombo. Siku ya leo si ile ilikuwa ya mwito. Zamani tulikuwa tunajituma, tumeitwa na Bwana tucheze keyboard, tucheze gitaa. Siku ya leo ni mangondo, nicheze keyboard ama kuna mahali naitwa. Na kwanza anaenda anachukua TikTok na anakutumia akipiga keyboard. Nowe, nowe sumu. Na wewe anaita sumu. Bwana asifiwe sana. Pastor Charles, tunakufungulia kanisa Kianjokoma. Huko ni Pastor Kuria, ametupeleka mtoto wake asomee huko, ataweza kudili na mapepo ya huko Siakago. Akanisomea. Nikienda akaniambia uko na bio ya kwenda wapi? Na yule foreman ananiambia mwenye building anakuja. Sikujua ni ya mshirika wetu. So baadaye nikamwacha tu because unahitaji hao washirika kwa kanisa. Nikapitia Kiagishiri, nikafuka. Nilikuwa nafuka nikiwa wa white kusweat. Kufika nikaona Prado imesimama pale. Nikaona, nikashindwa hii ni ya Mama Mugambi yule alikuwa ananisomea ama ni ya mwingine. Nikawa kama Yohana Mbatizaji. Huyu ni Yesu yule tuliambiwa ama ni mwingine atakuja? Na watu wote walikuwa wananiita pastor, wananiheshimu kule. Simu nilikuwa na Erickson, Sony Ericsson. Hata nikiwa pastor. Kageria hapa ya kwamba polisi pale wangekuja wafikie ni ofa ofa. Unajua vile kalikuwa kanali. Na akakuwa na mnyuge na ulikuwa umetoka nimeweka super glue. Kama ungeelewa the life of a pastor. Wewe unaonaga pastor na suti na tai. Lakini there is a life behind suti na tai. Na hapo ndio unasikiaga my pain, my testimony. Wakati nilifika hapo, yule foreman akaniambia nimekufuta na sitakulipa pesa ya wiki hii yote. Na ile pesa ya kwamba sitakulipa, kulikuwa siku ya Friday. Sitakulipa. So Mama Mugambi akasikia huyo mtu anambia toka, we pastor toka huku. Sikuongea, nikitoka hapo akakutana na mimi, machozi inanitiririka. Bana, sijui nitalipa nyumba na nini, sijui nitafanya namna gani. Akaniambia pastor, si nimekuacha kwa kanisa? Nikamwambia please, hii nyumba nimefanya almost miezi 4 hapa kazi. Yule mama akaniangalia, akanishika mikono, akaangalia, akalia, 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 akikumbuka vile nawekeleaga mikono kwa kanisa, vile naombaga, vile nilimwombea nyumba ijengwe na ni mimi naenda kufanya kibarua kule. She cried, akajisahau. I thank God because of Mama Mugambi. Akarudi kwa bag. Akaniambia please, kwanza enda ununue sabuni na mafuta. Akanipatia 70,000. Bwana asifiwe sana. Your pain, your testimony. Wakati alinipatia 70,000 akaniambia enda uangalie suit. Enda Isiri. Hata ndiye aliniambia uende Isiri. Kuna suti unaonaga ingine ilikuwa ina shine kama hii. Ndiye alinipatia pesa. Akaniambia ununue kiatu mpya.
Na akaniambia kutoka siku ya leo kile unakula na kile unakunywa ni mimi nitakuwa natoa. Praise the mighty name of the living God. Hapa ndio nakwambia never allow pain ikuondoe to the place of God. Na hapa ndio watu wengi nilikataa kufanyika Naomi. Na nimekataa mashida ya Nairobi haitanirudisha Gishagi in the mighty name of Jesus. I know my pain, my testimony, and I believe ya kwamba you are. Na hapa ndio ninataka kukuambia. Hapa ndio maisha ilibadilika. Lakini wakati alinisaidia vita ikainuka kwa washirika. Akaambiwa anatuangushia pastor. Na watu wale wanaongea hata kunipatia switi ya kamuti. Ndio walikuwa Inooro Miaraho. Jitagwo Waweru wa Nyambura. Kwetu kanisa ilikuwa na Waweru wa Nyambura. Kule kanisa. Ilifika mahali mpaka pasta mmoja sasa hii anauza mashamba. Oh God, wakudiko uma. Bwana apokee sifa sana. Sasa hii tunaongea na yeye ni broker wa mashamba. Si mashamba yake anauza. Pastor Paul anamjua. Nilikuwa nahubiri hapa, anaandika mpaka mahali nitashilap. Na unajua mtu hana maneno hapa, meno hapa. Hata ukiita dhufu, hata huna meno ya mbele utaita, ukisema sema dhufu, utauga. So lazima hata hapa mnasikia na stamara, maneno mengine inatokea hapa. So alikuwa ananiita kuja. Unaonekana wewe haujasoma. Wewe unaenda mao ya maiki. Hata vile ulikuwa Biblia sivyo imeandika. Na ananifanya ngea moto wewe mwenyewe. Kuna wakati alifanya Reverend Edward hivyo. Bwana asifiwe sana. The life. I remember ya kwamba nilijificha. Nilikuwa nakaa pale Githurai 44 mahali kunaitwa Sonic. Juzi nilikuwa hapo na nikakuta hiyo nyumba kamekuwa store. Juzi wakati tulikuwa na nyinyi, wakati mke wa mtumishi mmoja alikuwa anajifungua mtoto. I went there. Kanyumba nilikuwa naficha washirika wasijue. I hide myself. Lakini madam alikuwa wawili walinifuata. Na dhamiri naambiaga mtu. Nilikuwa natoka morning devotion kama nimechelewa, washirika wasijue kwangu. Lakini siku moja walinifuata wakati nimeingia kwa nyumba nikasikia. Nikamwambia Mungu, maana umeamua kuniaibisha. Maana nyumba ilikuwa inajaa kitanda, lazima ningesimamisha kitanda. Lakini wakakuja wakaniambia hapana. Baba yangu alikuja akalia, my sister alikuja akalia. Bwana ya my sister alikuja kwa nyumba ile tunakaa. Akaniambia wewe unaonekana uliachwa na Mungu kitambo. Imagine mtu amekuja kutembea kwako, lakini akiangalia ile maisha unakaa anaona wewe uliachwa na Mungu kama 20 years back. Ndivyo aliniambia. Na unajua uzuri wake, ako na mwili na ako na katabi. Wewe unaona kama Mungu anakaa kwake. Mimi ni nguo za kupewa. Akaniambia wewe kulingana na vile you know. Kwanza anaongea Githungu, anaongeaga Kiingereza. Akaniambia it is if my brother, God have forsaken you and abandoned you. I'm very sorry. You need to repent. Sasa mtu yule ametembea kwangu aliniambia nitubu. Nikanyamaza, nikauliza. Hata by the way nilimwacha hapo maana haikuwa na choo ya ndani. Ilikuwa choo ya nje. Nilienda kwa bafu niombee, nimwambie Mungu anisamehe. Maana nilisikia kiwaru inaninyonga hapa. Nikakuta bafu kuna mtu anaoga, so niliingia kwa choo. Na unajua ile choo ni ile ya shimo na kuna gas inatokaga mpaka inachoma ile harufu ya mapua. Alafu ukitoka hapa unaendaga ukifanya koti hivi. Watu wanauliza kuna exhauster imepita hapa? Ni watu wanaulizaga, unaigua kirori kia mai? Umesikia lori ya mafi? Hata wakati nilirudi kwa nyumba, nilimkuta akikula ugali na cabbage. Akaniambia, "Naigua kwa nuka mai, yani kumenuka mafi. Mtumishi wa Bwana Mungu amekuangalia. Amekuacha mpaka unanuka mafi." Ajui nimekaa kwa choo. Nikiuliza Mungu ya kwamba ni makosa gani nimekufanyia. Na hapa ndio nakwambia Naomi, he came to this point. Lakini alikosa kuelewa ya kwamba his pain or her pain was a testimony. Bwana apokee sifa sana. Na hapa ndio hao wadada walikuja wakaniombea sana nihame hapo. Sasa nikahamia single room. Sasa wewe niambie nikishukuru Bwana asante kwa ajili mimi mtumishi wa Bwana, Bwana asifiwe kanisa. Nilitoka kuna wadada walinitembelea kwangu tukaomba sana Na Mungu awabariki, wamekuwa wakikuja na mahali tumefika sasa. Mungu amenisaidia. Nimehamia pale Githurai kunaitwaje? Ile 45. Nikatoa ushuhuda mpaka Sunday. Hata nilitoa wakati wa kesha. I remember it was on Friday. Nikasema Bwana asifiwe sana. Nimehama na nimepata nyumba, niko na single room. Sasa mwaweza kutembea. Na hiyo single room niliingia ilikuwa inajaa kitanda na mitungi miwili na mahali pa kuwekea stove. Maana hata gasi hakuna. Lakini the same person anaombea watu wanapona. Anaombea watu, Mungu anatenda mambo makubwa. Watu wa Deliverance Church wanahamia kanisa kwetu. Watu wanatoka Murang'a because of me. There is a time of pain. Wapendwa, kama unapitia majira ya uchungu, wakati unapitia majira ya kwamba sheria ni moja, be patient to God. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio nilipata aibu because ya kwamba nikapatiwa suit na mtumishi mmoja apostle. Ilikuwa ya white kama hii, lakini ilikuwa pia white kama hii maziwa. Na nikaitwa mkutano pale Nyeri, Murang'a Town. Wakati niliitwa Murang'a Town mkutano, watu wa media mtusameheange wakati mwingine. Walitengeneza nikiwa na kitabu, nikiwa na kichwa kubwa ya round, nikiwa mnono hivi. Na hiyo posa, na wakati huo ungenishika hapa unipeleke hii Rofito. Unaona hii Rofito? Wapendwa, nilikuwa na 59 kg. Mwanaume ako na 59 kg. Alafu 59 kg umewekwa picha inatoshana hivi. I remember mama mmoja anaitwa Miriam ndiye alinipatia fare ya kwenda Murang'a. Na Mungu aniinulia hawa mama hapa kanisani. Bwana asifiwe sana. Miriam, Mungu amdumishe milele. Na ni mama alikuwa na 60 years. Lakini ukikutana na yeye saa hii, wakiwekaniwa na nani? Na mke wa Pastor Paul, waweza kuambiwa ni walika moja. Na saa hii ako 70. The secret to serve God. So akanipatia 200. Kutoka Githurai mpaka Murang'a ilikuwa 150. Ilikuwa 100, 150, yeah, 150. Problem ambayo nilipata, nilichelewa. Alafu nikaenda nikawekewa stage ya Sagana. Na kanisa, watu wale wanajua kanisa ya Apostle Mwenda mahali iko. Wewe haufai kushinda ukiambiwa. Bwana asifiwe sana. So nikitoka stage ya Sagana, na mimi sikujua Murang'a mchanga yake ni ya red, kwetu ni ya white. Alafu sasa makosa ile niko nayo, nina sweat, jua limewaka, time ile ya kufuga ng'ombe. Alafu unajipaguza hivi. Alafu unaona vumbi unapaguza hivi. Kwa hivyo koti nilifika ikiwa ya red kama mtoto alikuwa amejichafua. Wakati nilifika kwa kanisa, yule dada Pastor Jerry, nitamletea hapa. Juzi tuliongea naye. Pastor Jerry na wapendwa wale wengine wakaenda wakaambia mtumishi wa Bwana Apostle, man of God, ya kwamba mtumishi wa Bwana from Nairobi amefika. Wakati Apostle alitoka akaangalia, Ngai, huyu ti mũndũrũme nĩ kĩeha. Wakati alitoka kukaribisha mtu wa Nairobi, Daniel, hebu simama. Wakati aliambiwa atoke hivi, aliniangalia hivi. Ha? Sijui vile alimwambia, lakini na kuanga najijazia. Ni kama alimuuliza, hii shetani umetoa wapi kutoka Nairobi? Because alikuwa anaangalia posa, alimpigisha makelele, akamwambia hii posa, niliona ameangalia posa, akaniangalia. Kati aliniangalia akaambia, hakunisalimia na mkono. I better tell you the truth before God. Akasema niondolewe kwa wachungaji, niwekwe kwa wazee, niwekwe nyuma ya wazee wa kanisa. Kaa chini. Wakati waliniweka hapo, Pastor Jerry akasumbuka. Anauliza, je, kuna wakasumbuka? Naambia hold on. Hold on. Na ndivyo watu walikuwa wamengojea pastor. Unajua nilikuwa na mdomo kubwa lakini kamwili ni kadogo. Na sasa nilikuwa nagurumisha mikesha na ibada. So wakati ilifika lunch hour ikafika, we wacha introduction ifanywe. Hata sikufanyishwa introduction. I remember kwanza Apostle Jeru, mnamjua Bishop Jeru. Alisimama akasema, alikuwa mnono. Kifua ilikuwa hapa na kora. My name is Apostle Dr. Jelo from Hey. Ile Kiingereza iligongwa na ile sauti, hata mimi nilijifanyia I'm odd one out. Hata watu wangeulizwa which one is odd one out, hata sikuwa akasema hata afadhali hivyo, Mungu amenisaidia. Niko na uchafu, nimesweti, nimepangusa koti, vumbi na jasho imekuwa ya red, nimechafuka, nimejipangusa hivi, mchanga mlanga ni ya red, kiatu haijulikani kama ni ya white ama ni maana nilikuwa nimevaa ya white, hata ni kumasi suit ilikuwa inakaa hii brown hii, mpaka unakaa uchafu tu. Ikafika saa 7 watu wa break the conference. Wachungaji walikuwa wanajiita Eastern Legion, walikuwa wametoka Nyeri, wametoka Meru, Embu na wapi. So wakati Pastor Jerry wanapigana tu, huyu mpatie basi asalimie. Apostle alikuwa amekataa kunipatia kusalimia. So wakati watu wamekula, ndivyo mchungaji alisema, hata alisema nikisikia hapo Apostle akisema ya kwamba wapi hiyo mnasema, huyo mnasema si wapi hiyo mnasema ni basa apatiwe aongoze ibada ya dakika 15, chakula ya watumishi wa Bwana iteremke. Rĩu ndatuirwo digestion, ndatuirwo tuma kaja mukage gwanju. Mnakaitwaje? Mkwaju ya Pastor Charles na Pastor Paul. Bwana asifiwe sana. So wakati nilipatiwa microphone nikaangalia. Ona watu wamekula ugali ya maharagwe na mboga, unaona vile tumbo yao imekaa hivi, yaweza kuharibika dakika yote, kiungulia yaweza kuwakalia, na ndio umeambiwa uwaongoze maombi. Maana maharagwe na uga hazipelekani vizuri, ziko na kiungulia yake. So wakati nilisimama, niliangalia watu hivi nikakosa maneno ya kunena. Nikasoma kitabu cha Esther, nikasema kitu ambacho inaitagwa the inner beauty. Sikufanya hivyo intentionally, lakini niliwaambia kuna kitu kimoja Esther alikuwa naye. She compared herself with other people and she count herself out and out. Wapendwa, kuna kitu Mungu anaangalia katika hii conference ya Eastern Conference ya mwaka. Kuna kitu Mungu anaangalia, na kile Mungu anaangalia ni kitu kinaitwa inner beauty. Nikwambia siku ya leo Mungu analeta inner beauty. God is giving you the inner beauty. Nikanena inner beauty, kilio ikajaa kwa kanisa. Ni hii mambo ya Pastor Paul ananiambia niache kuombea watu kama nimefunga macho. You know, mimi naonaga kufungua macho kama ni dhambi. Ajeria gogo thongudi akahasongo methi koigi. Maana watu wale tunafanyia wengine wametumwa na shetani. Bwana asifiwe sana. So wakati niliangalia, nikaangalia time 15 minutes. Nikaangalia mchungaji mahali amekaa, nikaenda na magoti nikampatia, akaniambia bana, endelea man of God. Ndio mara yake ya kwanza kuniita man of God. Kufungua macho kwa madhabahu, mabishop wote wamesimama kwa madhabahu. Nikiwa hapa bishop, kwanza Bishop Jeru ni rafiki yangu mpaka saa hii, alikuwa amesimama hapa na ni mnoene, alikuwa amesimama. Aliniambia leta, wekelea mkono hapa kwa kichwa. Wakati niliona ya kwamba ninawagusa wanaanguka, watano sio walianguka, ni mimi nilianguka na nyuma. Bwana asifiwe sana. Watu wote wakajazwa na nguvu na hakukufanyika any conference. Sijui kama Baba Diana na Mama Diana wanakumbuka hiyo conference, because Mama Diana alikuwa kwa hiyo conference. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So wakati nguvu za Bwana zilishuka, kanisa ya Apostle Mwendo. Mwendo, anaitwa Mwendo ama Mwenda? Mwenda. Bwana asifiwe sana. The presence ya Bwana ikashuka. Nikashindwa nitaambia watu namna gani? Watu wote walikuwa wanasema inner beauty. Ibada ikamalizika na hakuna ibada ingine. Nikifungua macho pesa zilikuwa hapa. So shida ilikuwa hivi ya kwamba after service every bishop anataka kubeba bishop mkubwa. Bwana asifiwe sana. Nikaona magari Prado. So nikasema wacha Bishop Jeru anibebe, Apostle Bishop Jeru. Alikuwa na majina matatu, Apostle Bishop Jeru. Kwanza kuna mwingine alitupatia majina hapo anaitwa Ape, Apostle Evangelist Ape. Apostle Evangelist Apostle, hiyo majina yote. So shida ni mahali nilikuwa nakaa. Na huyu mtumishi wa Bwana anataka kuona huyu bishop wa Nairobi. Hawakuwa wananiita basa, walinianza kuniita bishop.
Nikafika pale Murang'a pale Keno, nikamwambia man of God, usiwe na wasiwasi, unajua wewe unaenda Meru, niwekee hapa. Bwana apokee sifa sana. Lakini sikutaka, nataka kuwekwa, ninampeleka wapi? Na ananiambia atanipeleka kwangu kwa nyumba, na kwangu kwa nyumba na shida ni korabo. Man of God, nikaanza kumwambia Githurai vile kuko na wezi. Ananiambia hii Prado yangu inakuaga ina mbio sana, haiwezi tukanyang'anywa, ninakuweka mpaka hapa. Nikamweka kwa barabara ili kuwe usiku, ikakataa. Nikamwambia niweke roundabouts. Nikaenda kwa nyumba nikamwambia, na nilikuwa na gate na funguo kwa mfuko. Nikamwambia gate haifunguki, turudi kwa kanisa. Sikumuonyesha kwangu. Nimpeleka kanisa saa 5 usiku. Bwana asifiwe sana. Na mpaka siku ya leo sijawahi muonyesha kwangu. Bwana asifiwe sana. Akarudi akaenda kwake. Lakini kutoka hapo ndio nilianza kuandaliwa mikutano. Nimeenda Meru, nilienda Chuka, nilienda wapi? And that's why nakwambia your pain, it is your testimony. Mahali walikuacha usikufie hapo. Usikubali kurudi ya kwamba na uchungu, kuna Mungu ambaye anainua watu wake. And today I'm here to raise the spirit of Ruth upon our life. Wakati Ruth aliona Bwana amekufa, amekuwa frustrated na mama yake ambaye kulikuwa na tumaini, alimwambia reason ya kwamba mimi nimekataa, I know my pain, my testimony. Bwana apokee sifa sana. Ruth alijua hata kama Bwana amekufa, that is my pain, that is my testimony. Hiyo ndio ushuhuda wangu. Yale yote napitia, mapito yote napitia, uchungu wote napitia. Mazee karibabu. Unafikiria mama kama ukihubiria wa mama unawaambia niliachwa na watoto wangapi? Wacha niwaambie uliachwa. Unajua hawajui. Bwana asifiwe sana. Unaambia wa mama jitieni nguvu. Mimi niliachwa nikiwa na watoto wangapi? Wakiwa PP1 na PP2. Na ndio hao nimekuja graduate. Juu graduate ya Kamau tutakuja kanisa mzima. Umwambie so hata mimi nitakuwa. Bwana asifiwe sana. Because nimeona huyu mama akiwa na tutoto tudogo akifanya vibarua, her pain is her testimony. I decree the same to you. I'm releasing the spirit of Ruth. Ruth alikataa. Naomi alimwambia mimi ni mzee, akamwambia uzee ni wewe. But I know through this pain something new, kuna kitu inazalika. Every pain mpendwa, kila uchungu umepitia, kila mateso umepitia, kila vita umepitia, kila dhoruba, there is a testimony in the name of Jesus. And I decree today you may receive the grace. Every pain umepitia juu ya maisha yako, it is a testimony. Wacha kuona kuachwa na mzee, wacha kuona kukufiwa na watoto, wacha kuona kukufiwa na mzee. My brother, my sister, hata kama ulikufiwa na wazazi, Mungu anasema I'm the father to the fatherless, the husband to the widow. Hakuna mahali anajiita baba ya watu wako na baba zao, anajiita baba wa yatima, mume wa wajane. You may receive the testimony, uipeleke kwa mataifa. Bwana apokee sifa sana. Na Ruth akasema no way. Alifrustratiwa na bwana yake alikufa. Imagine my brother, my sister, baba yako akufe, mama yako yule ameachiwa akwambia hana biashara na wewe. Baadaye yule Mwiru mkepelekana na wewe uone amerudi. Baadaye uone mume wako amekufa. There is no hope, there is no future. Ruo maitaru pain. Lakini Ruth alifika mahali akaambia Naomi, listen to me. There is nowhere I'm going. There is nowhere I'm going back. I'm going with you in Bethlehem, Judah. I'm not going back to Moab. I know what Moab mean. Moab mean a place of disgrace, a place of shame, a place of reproach, a place of suffering. Bethlehem, Judah, there is hope, there is future. Bethlehem, Judah, it is a place of God. Bethlehem, Judah, ni kanisa. Praise the mighty name of the living God. Tunatangaza hii neema ishuke mpaka manyumbani, mahali pale our brother and our sisters walikatalia ya kwamba Moabi warudi katika nyumba ya Bwana. Warudi katika nyumba ya Bwana. Mambo ya Moabi ni ya muda mfupi. Mambo ya Moabi ni mambo ya mapenzi ya kitu kidogo. Lakini in the house of God there is abundance of grace.
There is a fullness of joy. Na Ruth akasema no way. Akasema kuna chapter nabadilisha. Akasema kuna kitabu ya Naomi itaondolewa. Kuna jina linaondolewa. Jina la Kamau, jina la aibu. Limeingia jina langu. Watasema yule mchungaji, hata kama mimi si mchungaji. Watasema yule muombezi, hata kama sijulikani kwa kanisa. Because I'm not living Bethlehem Judah in the mighty name of Jesus. And today in the mighty name of Jesus, in every valley, in every situation that you are, in the sickness, katika magonjwa, yeye ni Jehovah Rapha, God our healer. Katika kuachwa na watu, he is Jehovah Shammah, the Lord in the presence. Katika ukosefu, he is Jehovah Jireh, the Lord who provide. You may receive your testimony today. You may receive your testimony today. Hiyo mapito ulipitia ni ushuhuda wa siku ya leo. Nimekuja kukuambia Ruthi, usilie tena ya kwamba your pain and your disgrace imefika mwisho. Nimekuja kukuwasha to the level of testimony in the mighty name of Jesus. You may receive your testimony today. As you come out from this altar, you may receive your testimony. I commission you today. I commission you today. Mahali kuna magonjwa, tumetangaza uponyaji. Hiyo magonjwa kwa watoto wako ni ushuhuda wa siku ya kesho. Hiyo kufungwa mimba yako, umengojea watoto, the time has come. The Lord Almighty is removing the shame and disgrace upon your family. Ni Mungu alifunga mimba ya Hana. Ni Mungu alifunga mimba ya Rachel na akasema there is an appointed time. Nisikilize wewe mama, umegojea mtoto. I decree and I declare, hii mwezi wa 9 you must conceive, not by might, not by power, but the Holy Spirit of God. Hao wamegojea mtoto for many years. We decree today in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Hao wapendwa, tulienda kuombea dada moja, daughter ya pastor Irene. Mahali tulienda, mahali mlienda Limuru na mimi nikaenda Githurai. Huyo dada wakati tulimwombea, saa hii kenda mwathani Ngai agocwo. Tulimwombea na kako kwa tumbo. The daughter of Pastor Irene, katoto kako hapo. Yule mwingine ni yule Pastor Jane. Dada yetu Jane. Yule anakujaga na waomba ruhusa aingie kanisa mbele. Dada yake kulifika wakati akaambiwa you cannot conceive. Lakini saa hii tunaongea na wewe, kile ninamuombea ni pressure iache kumsumbua. Bwana apokee sifa. Lakini kako kwa tumbo. I speak the same grace. I decree the grace of God. Wamama wale wamegojea watoto physical, you may receive it now. You may receive it now. Your shame is your testimony. Your shame is your glory. I decree from today in the mighty name of Jesus, the God of Ruth, He is still faithful. He is still faithful. He is still faithful. And I decree today in the mighty name of Jesus, wamama wale wamekaa na magonjwa ya bleeding, I decree today your shame have come to an end. You may receive your healing. I decree no fibroid, no sickness upon your family. Wale wa mama wamelia kwa ajili ya watoto wao, you may receive the marriage of your daughters, the marriage of your son, because at that time of shame and pain is over. It was a preparation for you to testify the goodness of the Lord. Mama akiwa na uchungu, Biblia inasema akiwa na mtoto akienda, wakati mwingine hakuwagi na uchungu. Hata huyu ako hapa hana uchungu, si mnamwona amekaa kama buda boss. Bwana asifiwe sana. Nisalimie tu na salamu za Mungu, lakini wacha hiyo siku ifike. I wish kama ungekuwa hapa Pastor Zakayo akikimbia. Nilimtafutia Pastor Zakayo, Pastor Zakayo alikuwa anataka kupeleka bibi yake na gari yake, nikasema hapana, tuko na magari iko na spidi kuliko yako. Akaniambia hapana, ni arumirwo. Uchungu umezidi. Hapa nikamwambia toria, nikamwambia Pastor Paul, chukua hiyo gari iende kama inakimbizwa ya miraa mpaka Sukos. Bwana apokee sifa sana. Wakati Pastor Zakayo alikuwa amekaa pale, tukagojea, Pastor Zakayo akaniambia, do you know what? The pain is over and we have welcomed the bouncing baby boy. Bwana apokee sifa sana. I decree the same grace upon your life. I decree your pain, it is your testimony. Don't wacha kukaa kule Moabi. Moabi, it is a place.
Mwabi Salome ni kule unaambiwa you look madvan. Kanisa hakuna mtu anaweza kukwambia you look madvan. Kanisa hakuna mtu anaweza kukwambia you look yami yami. Watu wa dunia ndio wanakwambiaga enda 360 mpaka unasema ooh. Lakini kanisa tunasema ya kwamba hiki kihoyaga atia. Sasa hiki inasemaga. Sasa hii ndio mambo iko Bethlehem Judah. But in the Bethlehem Judah there, hapo ndio tumaini lako liko. And I'm here to speak from today. Ya kwamba kanisa, your pain is your testimony. I'm raising the spirit of Ruth in the midst of us. Hiyo uchungu uzae mwana. Tuko mwezi wa 9 wa kuzaa. Tumekuwa maombi kutoka Monday. Tunamalizia siku ya leo. Na nimekuja kukuambia kwamba kile chochote umepitia, aibu yote umepitia, uchungu wote umepitia, it is your testimony. It is your testimony. Every pain, every shame, every disgrace. Ya kwamba Ruth alisema no. Biblia inasema wakati Ruth alienda akaanza kuokota ngano. Naomi alikuwa amekufa moyo. Wewe ukifika hii nyumba la Bwana, anza kufanya kazi. Anza kutendea Mungu kazi. Ulizia kunatakikana pesa ngapi? Sema nitalipa stima, nitanunua mafuta ya generator, nitakuwa usher, nitakuwa praise. Naomi hata wakati alirudi Bethlehem Juda, stori zake zilisahaulika. Usirudi kwa kanisa, stori zako zisahaulike. I decree and I declare today in the mighty name of Jesus, your name haitasahaulika katika nyumba la Bwana. Jina la Naomi likasahaulika, lakini Ruth akaanza kufanya kazi. Biblia inasema ya kwamba Ruth akiwa pale akaona mwenye shamba, akauliza mwenye shamba ni nani? Akaambiwa ni yule. Ya kwamba ni watu wangapi watauliza mwenye kanisa ni nani? Waambie mwenye kanisa ni Mungu. Waseme I want to be closer na mwenye shamba, na mwenye shamba. Bwana apokee sifa sana. Wakati huo Ruth alikuwa na 40 years. Ruth alioleka na 40 years. Kwa hiyo wacha kuniabiria wamama hapa kanisani ati ni wazee. Hakuna mtu amezeeka, wewe ndio umezeeka maana unamuona amezeeka. Hata kama ako na 60 years ni ya salimia yule mwingine, wacha kuniambia nimezeeka, nitaoleka tu. Mwambie tu nitaoleka, na utakuja harusi yangu upende usipende, na utagongesha miguu chini katika jina la Yesu Kristo. Ruth akasema hapa kuna mahali najijua, kuna mahali najielewa. I don't have any business. I am very busy working in the land. Akaanza kuokota ngano, Naomi akiwa nyumbani. Amerudi Bethlehem Juda, lakini amesema sitaki any place in the church. Sitaki uongozi wowote. Sitaki kuingia kwa ashari. Sitaki kufanya kazi yoyote. Mimi nimerudi nyumba la Bwana nikae chini. Ruth akasema no, mimi nikirudi Bethlehem Juda sitakaa chini hata maovu yakitawala. Sitanyamaza hata vita ikiwa namna gani. I know where my testimony come from. I know I will testify to many generations. Biblia inasema ya kwamba wakati aliona Boazi, Boazi alikuwa 80 years. Bwana asifiwe sana. Soma Biblia vizuri sana. Boazi alikuwa na 80 years, Ruth alikuwa na 40 years. Ruth akaenda pole pole mpaka Boazi akasema ule ako na bidii ya kufanya kazi ni nani? Watu wakaanza story, bwana yake alikufa, baba yao alikufa, mama yake hata ni yule anaitwa Mara na hapa. Huyo mtu unaona hata tunajua mama yake anauzaga busaa. Huyo hata anaongoza praise team na tunajua alizaa watoto wawili na mmoja akanyonga. People have all your information. People have all the testimony about you. They know you kuliko vile unajijua. Watu wakaongea, lakini Boazi akauliza no. Kama huyu anafanya kazi ya kwamba ile ngano inamwagika isichukuliwe, akubalishwe kuokota ngano. Na hapo ndio Mungu anasema ya kwamba huyo mtoto wangu amerudi, hata kama ako na jeraha, hata kama ameumia, baraka. Haukurudi kanisa ukae chini ushike mtoto, hata kama tulikuumiza, hata kama uliumia moyo, kuna kazi katika nyumba la Bwana. Kuna kazi inakungojea. Kuna kazi inakungojea. Mwimbaji ambao uko kule nyuma, mwombezi ambao uko huko nyuma, mke wa pasta uko huko nyuma, uliumizwa, uliwekwa jeraha, come out. Wacha kukaa huko. Be Ruth. Kama ulikuwa wa kwaya na hii kwaya yetu inakuja practice wakati inataka, ni Naomi wengine. Wewe Hapa ukuwe Ruth. Hata ukikuja peke yako unasema, hata kama ni ile unafanya hivi tu mpaka unasahau, ukienda kuruka hivi, urudi hivi, urudi nyuma hivi, unasahau sasa unarudi hivi kama wa maskwebi. Lakini hata kama unafanya hivyo, unasema bora ama Ruth. Salimia Ruth aliye karibu na wewe, mwambie Ruth, wacha tusonge mbele. Mwambie your pain, your testimony. Wale ambao mko hapa, ninyi ni wasichana mlipata watoto mkiwa shule, ya kwamba usijidharau. Mtoto mbaya ni wanyoka, lakini usiongeze mmoja haraka. Bwana asifiwe sana. Lakini usikubali kujidharau, usikubali kujidunisha, usikubali. Be a Ruth of today. Ruth alikuwa amejawa na vidonda, watu waliongea, watu walinena, walisema ya kwamba huyu ni Ruth ambaye tunajua ni wa Moabi. Moabi, it is not a nice place. It is not a good place. It is not a place of hope. Baadaye wakasema kando na kutoka kijiji kibaya, baba yake alikufa, mama, brother, bwana yake alikufa. Hata Ruth aweze kuambia ni yeye alileta uchawi kwa hiyo familia. Because wawezaje kuoleka kwa familia baba akufe na watoto wawili na mama yake afarisiki? So watu waliongea. Lakini mwenye shamba akasema no, ya kwamba huyu mama akubalishwe kuokota ngano. Ruth akiokota ngano alikuwa anasema ni leo tu, my pain my testimony, my pain my testimony. And the Bible says Ruth jioni moja akachukua kiatu ilikuwa hapa ya Boaz, akajipima. Na siwabii mjipime kiatu. Bwana asifiwe sana. Baadaye akaenda akakaa chini mahali Boaz alikuwa amelala, akaigiza miguu hapo na akatulia. Wakati alitulia, Boazu akiamuka asubuhi akiuga, rĩrĩ nĩ ihĩndĩ rĩa ihĩndĩ rĩakwa, hii ni mfupa wa mfupa wangu, hii ni nyama za nyama zangu. Wangapi wataenda kwa Mungu wakatalie kwa Mungu? Mungu akiamuka hivi aseme, he or she is my son or my daughter that I delight. Abadilishe your pain. Biblia inasema from that date Ruth akaitwa mwenye shamba. Bwana apokee sifa. Uchungu na aibu zote zikabadilika. Watu wakaanza kusema ya kwamba shamba lile tulikuwa tunaokota ngano, it is no longer for Boaz, the land belonged to Ruth. You may receive your miracle today in the mighty name of Jesus. Mahali umeinama, mahali umewekwa jeraha, uliachwa na Bwana na akaoa, hiyo sio mwisho wa kuishi. Hata ambia moyo wako, ambia moyo wako ya kwamba moyo wangu wacha kiherehere. Kazi ya moyo ni kupiga damu. Sasa mpaka siku ya leo unatembea na hivi, tunakuuliza ni nini? Niko kwa goro. Unakufa moyo na inapiga damu, si ungekuwa kwa jeneza. Bwana apokee sifa sana. Siwekelee mkono hapa kama wewe ni dada na Bwana umwambie moyo wacha kiherehere ya mapenzi. Kazi yako ni kupiga damu. Basi Tony, waambie moyo wacha kiherehere, wewe piga damu. Kuachwa hata ukiwa baba. Huyu anakuwa na katoto moja. Kwa hivyo yule dada ataoleka na yeye. Ni shukrani, ni vile niliambia wana youth. Tafuteni wadada wako na tutoto. Tunawashikanisha harusi. Uko na bahati hiyo jioni utaitwa baba. Imagine umefanya harusi na jioni uitwe baba. Ukimaliza kuitwa baba unatuma mtoto kwa duka. Hauanzi na nape. Bwana, unaona hiyo mambo namna gani David? Bwana asifiwe sana. Sasa wewe unasema unangojea hao wasichana. Tikagu kako form 2. Nakwambia hiyo ni kama Mercedes Benz. Kata kukimbiza damu itakuwa inapigia hapa kichwa tu tu tu. Hao wako na watoto wanatulia, wako na bata wana haja na jamii, wanatulia tu hapa. Wanakwambia tujenge nyumba yetu. Tujenge boma. Lakini itu Mercedes unakaa nayo ngiri, unakatolea wallet inatoka mchanga na mende nusu ilikufa juzi. Unajua waweza kufungua wallet hivi itoke mende nusu. Iliingia hapa ukaikalia ikakufa. So akifungua akute mende anasema huu ni mwanaume ama ni shetani ya mtu. Lakini mama dada hata kama ako na tutoto tuwili akifungua akute kuna mende Anaenda kwa bagi yake, anatoa 2,000 anaweka hapo. Anaweka katikati, anakwambia na bwana wetu tunaenda mbali. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa wacha hofu kuanzia siku ya leo. Kama uko karibu na dada na hajaoleka, mwambie Bwana asifiwe sana. Umuulize how old are you? Mwambie Ruth alioleka na 40, wewe uko na 50 ngapi? Ni vizuri utujibu. Wacha stress ya miaka. Si kuna mama mnamjua tulimwombea hapa na alioleka na 50 years. Na 51 akabarikiwa na watoto watatu. Na hakwenda CS. Alipata mimba akiwa na 51 years. Akapata vijana wawili, wasichana wawili na kijana mmoja. Salimia aliye karibu na wewe, mwambie stress ni ya nini? Mwambie your pain, your testimony. Your pain, your testimony. Mama yangu siku ya leo natoaga si unaonaga wakiimba na bwana yake hapa. Ni wega mwathani wakwa urogocwo. Lakini baba yangu aliishi kukunywa. Tulikuwa tunalia, alikuwa anaingia nyumba kubwa. Huku Nairobi hamjui nyumba kubwa na ndogo. Nyumba nene na nini? Andũ a gĩcagi nĩ ithuĩ tũĩ. Tukisikia akiimba pale nyumba kubwa. Akikuja kitchen maana lazima akuje na nyama nyumba. Akikuja nyumba nene bedroom. Saa hii tunachekanga na yeye hivi, tunamuhagi, tuna enjoy hapa because our pain, our testimony today. You may receive your testimony today in the mighty name of Jesus. From today, usikufie Moabi. Ni wakati wako wa kuinuka na kupokea kile ambacho ulitamani. Ulitamani kuwa na ndoa, wacha kufa moyo, wacha kuita wanaume wote maumbwa. Hapana, ni huyo ulikuwa naye alikaa kama mbwa, lakini hao wengine si maumbwa, ni bwana na watoto wa watu. Msidharau wanaume hata kama mumejua kazi zao. Biblia inasema in the book of Isaiah 43:18-19, remember ye not the former things, neither consider things of old. Behold, I'm doing a new thing. Kwa hivyo wadada mko hapa, msifiche watoto. Usifiche mtoto. It is your blessing. Kuja mpaka mnaimba na yeye hapa mbele. Bwana asifiwe sana. Because your pain, it is your testimony. Become a Ruth today. Simama na tu na miguu yako, nimeona time yangu imeisha. But kuna watu Mungu anaondolea aibu siku ya leo. Wengine walikuwa na biashara zikaisha, usijichukie. Wengine wako na mambo makubwa ikaisha, they don't know what happened. I decree today ya kwamba our pain, our testimony. Pastor Charles ni mshuhuda ya kwamba aliishi na uchungu. Mke wake mlimuona hapa, alikuwa anaenda na chuma, amegongwa na stroke. But wao walikatalia Bethlehem Judah. Hawakutaka kurudi kule Moabi. Moabi wangeenda waambie wakute watu wa Kiama, Gikuyu na Mombi wagatheririe family, lakini wao walikaa Bethlehem Judah. Na Bethlehem Judah mke wake haendi na chuma tena. Wako na mtoto wa baraka anaitwa Kibari, ya kwamba anaitwa Thanksgiving Kibari. Tuko na James ako hapa mpaka ako na gari yake. Mtu mpaka nilienda kutafutia, sijui ako wapi James. Kuna wakati nilimtafutia mpaka kazi ya car wash, akafutwa saa 3. James ako wapi? Ama alienda nyumbani? I think hayuko. Ako wapi? Oh, uko kule nyuma. Nilimtafutia mpaka kazi ya car wash. Maana amefika mwisho. Akafutwa kazi saa 3. Fadhali wangefanya hata ile pesa alikuwa amefanya hiyo siku hakulipa. Lakini sasa hii ako na watoto wawili. Huyo ndiyo Mungu tunahitaji. Ya kwamba ambaye anaondoa ripoti ya watu, anaondoa ripoti ya madaktari, anaondoa ripoti zote ambazo watu wameongea. Wakati Mungu alinipatia ujumbe huu, kuna watu pendwa tulikuwa na wao hapa kanisani kwa ofisi. Mungu alinifanya nilie sana. It was on Tuesday. Akaniambia kuna watu alitendea wakamnyima sifa. Kuna watu aliponya hawakurudi mbele zake kumwambia Mungu ni asante. Kuna watu Mungu alitendea mambo makubwa hawakutaka Mungu ajitukuze na wao. I remember ya kwamba nilipiga magoti nikamwambia Mungu hata kama ni mimi nisamehe. Mpaka nikamwambia Mungu nimeokoka tena. Because ya kwamba I come to realize my pain. I remember kuna wakati tulikaa njaa tukiwa Githurai. Nilikuwa naombea maji, unapea watu wanakunywa. Tunaombea stove, tunaweka stove maji. I remember wakati Mungu aliona imani yangu imefika mwisho, alituma kijana alikuwa anaitwa Caesars. Kijana mweupe kama mzungu. Na alikuwa anakuja akiwa mlevi na nyumba yangu ilikuwa first floor.
Analeta mandazi na maziwa, anasema ni Mungu amemtuma. Anamwambia ni Mungu amemleta. Namuuliza umetoka wapi? Ananiambia ametoka Jericho. Namuuliza unafanya kazi wapi? Ananiambia anauza bar upande wa Kilimani na Kileleshwa huko. Ya kwamba wakati Mungu alikuja akanibariki, sikuona sisa huyo tena mpaka na macho yangu mpaka siku ya leo. Ndio nilijua kuna malaika Mungu anatumianga watu wake. Mungu alinitumia rafiki ya Paul, alikuwa anaitwa Mama Jogona all the way from Murang'a. Akakuja akaanza kunilipia nyumba. Si wa kanisa letu, alikuwa wa ECK pale Murang'a town. Akanitumia Mama Kevin, alikuwa wa Deliverance Church. Ndio walikuwa wananifanyia shopping kwa nyumba. Si wa kanisa letu, hawanijui, lakini Mungu aliwatumia. Wapendwa, mwisho wako kuna Mungu anashughulikia. Na ningetaka ile situation yote unapitia umwambie Bwana, kutoka siku ya leo nimerudi kwa kazi yako, nimerudi kukutendea kazi, nimekataa kuwa Naomi tena. Help me to become a Ruth. I'm going back to the work of God. I'm going back to the place of God because my pain, my testimony. Oh, shakabakanda bazekaribaboze. Shakabaganda ribaboze karabakanda baganda. Shakabakanda baganda ribakanda baganda. Kuna watu wameteseka, kuna watu wamelia. Nilikuwa naangalia rafiki yangu anaitwa Tesh, nikikumbuka vile alikuwa ameumwa na nyoka, kucha zote zikatoka, nywele zote zikaanguka, maisha yake ikadhoofika, ngozi ya mwili wake ikaanguka. He suffered the whole year. Amesuffer miaka mingi, miaka zaidi ya 20, ya 18 huyo ya kwamba alisuffer, lakini kulikuja wakati Mungu akafanyika ushuhuda wake. Nimekuja kukwambia hata wewe ya kwamba Mungu atakupatia ushuhuda siku ya leo. Usiangalie hiyo ya kwamba Mungu ambaye hunena mwisho wa jambo akiwa mwanzo ndiye anakupenda, ndiye anakuwaza. Oh, shakabaganda ribaboze. Siwambie moyo wangu usilie, usilie tena. Hiyo mambo mmepitia, hiyo magonjwa umepitia, hiyo mashida umepitia, hiyo divorce ilikuja, hiyo marriage ilivunjika, ilivunjika kwa mapenzi ya Bwana. Mshukuru Bwana, mwambie Bwana, I'm the Ruth of today, I'm a Ruth of today. Naomi wakati wa shida alishindwa mtihani wake, lakini Ruth wakati wa shida ya kwamba aligojea wakati wa glorification. Wapendwa, there is a time ya glorification. Oh, shakarabaganda riba yakarabaganda riba kanda baganda shatabakanda bazoka riba bozai yekerebena. Ningetaka Praise akituongoza hii nyimbo. Oh, mazeka riba boze, inua tumia moyo wako kwa Bwana.